Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutaingia kwenye kitabu chetu hichi, Kitabu al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, ukurasa nambari 89 chini kabisa huku. Anasema wa an Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imetoka kwa Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amwe radhi, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa qul huwallahu ahad marratan, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara moja, basi burika alaihi, mtu huyo atapewa baraka nyingi sana. Waman qara'aha marrataini, ukisoma Ikhlas mara mbili, basi burika alaihi wa ala ahli baitihi, utapata baraka wewe uliosoma na watu nyumbani kwako wote pia nao watapata baraka. Waman qara'aha thalathatu burika alaihi wa ala ahli baitihi wa jiranihi, na mtu atakayesoma qul huwallahu ahad mara tatu, basi burika alaihi, atapewa baraka yeye, wa ala ahli baitihi, na watu nyumbani kwake, wa jiranihi, na majirani wake, ukisoma mara tatu. Waman qara'aha 12 marra, ukisoma qul huwallahu ahad mara 12, basi bana Allahu lahu fil jannata 12 qasran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujengea majumba 12 ya ghorofa huko peponi. Waman qara'aha 20 marra, na ukisoma qul huwallahu ahad mara 20, basi jaa ma'a nabiyina hakadha, basi siku ya Kiyama utakuja umefuatana na mitume kama hivi. Wa dhamma alwusta wallati tala alibham, Mtume akakusanya vidole viwili vya ambacho cha wusta ni hichi na kinachofuata dole gumba ni hivi. Kwa Mtume wadhamma akakikusanya alwusta kidole chapa, wallati talil ibham, na kile kinachofuata dole gumba. Kwa hiyo Mtume anasema siku ya Kiyama utakuja kama hivi wewe pamoja na manabii. Akasema waman qara'aha mi'at marra, na mtu atakayesoma qul huwallahu ahad mara 100, basi ghufirat lahu dhunuba 50 sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsameh madhambi yake mtu huyo ya miaka 50 iliyopita. Waman qara'aha 400 marra, na mtu atakayesoma suratul Ikhlas mara 400, basi kana lahu ajru 400 shahidan, Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu na ujira sawa na mashahidi 400 waliokufa katika vita vya Badri. Asema kullu akri jawadihi, asema hayo yote ni kwa sababu ya kupigana vita kwao, wahariqi damihi, na kwa sababu wamemwaga damu yao kwa ajili ya Allah. Mtume akasema waman qara'aha 1000 marra, na ukisoma suratul Ikhlas mara 1000, basi lam yamut, mtu huyo hatokufa, hatta yara maq'adahu fil janna, mpaka ataona kwamba makazi yake ni peponi, au yura lahu, au ataoneshwa kwamba yeye ni mtu wa peponi. Ukisoma Ikhlas mara 1000, basi hutokufa mpaka utajiona kama wewe ni mtu wa peponi. Usiache kusoma sura hii ili Mwenyezi Mungu akupe baraka hizo insha Allah. Soma kila siku na soma kila wakati ili Mwenyezi Mungu baraka zake zikushukie wewe utakayesoma Ikhlas kwa siku walau mara 15 au mara 20. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Tukutane tena katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.